Unajua Waluhya mnakonfusiwa na utu pesa twenye mtu anakuja anakupea 200, unakuja mtu anakupea 500, ama mtu anakupea chakula. Huyo mtu hajakusaidia, huyo mtu hajakusaidia hata kidogo. Waluhya tuchanuke bana, kwani si hatuwezi kuwa president? Si Waluhya tuamke tu mara moja na tuseme sisi wote ni Sifuna, na sisi tukue zaidi ya watu wengine, na tuonyeshe watu wengine tunaweza support mtu tunapenda. Mbona mnapotelea kwa Wetangula? Wetangula atawapatia nini? Wetangula ama huyu Barasa wa Kakamega anaambia watu wa Kakamega atawapea nini? Wale watu wote wanasema Ruto tosha. Ujue wale watu wameshashiba, wale watu washapewa pesa na wani wajinga, kwa sababu wangekuwa watu werevu hawangesema Ruto tutam. Mtu yoyote anasema Ruto tutam kutoka Western, mjue ni mjinga. Msikubali kusapoti wajinga. Kwani hawezi kusapoti wenyewe, lazima wasapoti Ruto. Kama mtu amesapotiwa na ni mjinga mpaka dunia imemkataa, nchi yote imemkataa, nyinyi ndio mnataka kusapoti mtu amekataliwa? Mnataka kusapoti mtu amekataliwa? Kwani nyinyi hamuna akili? Waluhya msijaribu kusikiza wale wajinga. Kwanza Wetangula msimsikize. Wetangula hana akili. Wetangula ni mzee, Ruto ni kijana. Sasa hii Ruto ni angefaa kuwa na support Wetangula. Si Wetangula ndiye anasupport Ruto. Anasema Ruto venye amekuja kwa serikali amefanya maendeleo, ameunda barabara. Kwani mbona hakufanya hiyo kazi kitambo? Msisikize huo mtu, huo mtu ameshiba na amechanganyikiwa. Ana akili, akili yake imeisha. Ana akili. Msapoti watu wana akili. Mtu kama Barasa Kakamega kama na pia ana akili. Msapoti wana watu, mtu yoyote anasema Ruto, yani mtu yoyote ikuwa hata huko Trans Nzoia, mtu yoyote anajaribu kusema Ruto two term, mjue huyo mtu amechanganyikiwa na ana akili. Msapoti watu wana akili, hata pesa zao ni pesa tu wanakuja nazo hapo kuchanganya na kuwachanganya. Msiseme, msiseme, hakuna two term, ni one term. Waluhya, support yetu ni Sifuna. Ule kijana amekuja na ako na mbio, na kiongozi mzuri anafaa kuwa na mbio. Huwezi niambia ati mtu umekaa miaka 100 ati ndio ukuwe president. Hao ni malusa, ni wenye walishikiliwa, walipandishwa ngazi. Finish, finish yao.